Za kulevya ni kemikali ambazo ziingiapo mwilini huathiri ubongo wa mtumiaji na kumsababishia kuwa na matendo, hisia, fikra na mwonekano tofauti na matarajio ya jamii. Jamii imekuwa ikiwapokea tofauti watu wanaojiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo bangi, heroini pamoja na mirungi, lakini pasi na kuwapa nafasi ya kujua kinaga ubaga nini kiliwasababisha kujiingiza katika wimbi hilo la dawa za kulevya. Hawa ni baadhi ya waraibu wa dawa za kulevya ambao kwa msaada mkubwa wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya wameweza kupelekwa nyumba za upataji nafuu maarufu Sober House ijulikanayo Free at Last iliyopo Kihonda mkoani Morogoro. Wanaeleza kilichosababisha kuingia kwenye uraibu wa dawa za kulevya.
Niliingia kwenye matumizi ya dawa kwa sababu ya makundi. La kwanza ni makundi na stress tu ambazo nilikutana nazo.
Kuna vitu ambavyo nilikuwa sitaki, nilikuwa nakimbia ule uhalisia. Kuna mambo ambayo nilikutana nayo katika maisha, kufiwa na wazazi. Kwa hiyo nikajikuta kwamba natafuta kama kutafuta furaha fulani, na kipindi hicho nilikuwa natumia pombe pombe hizi. Kwa hiyo mwisho wa siku nikapata marafiki ambao wanatumia hii heroin. Kwa sababu nilikuwa ni mtumiaji wa bangi na pombe, nikajikuta pia nimeweza kuingia kwenye heroin.
Mimi nilikuwa mwizi sana, nilikuwa naiba nanga, nilikuwa kibaka usiku kutokana na bangi. Nimeanza kuivuta na niko darasa la tatu. Nivuta bangi darasa la tatu mpaka shule nimeiacha niko darasa la sita, nikampiga mwalimu nikakimbia. Niliasi shule kutokana na bangi nyingi sana mpaka mama yangu nikamkimbia miaka 3 nikaingia Dar.
Mara zote mtu awapo katika hali hiyo hujikuta akifanya vitendo vya ajabu, hata aibu kwa jamii, kwa kujua ama kutokujua.
Siku ambayo sitosahau maishani mwangu, siku ambayo nilioiba futari ya wafungaji mtaani kwetu, siku hiyo na sitoisahau. Siwezi bwana, yanatosha. Nilijisikia huzuni sana siku hiyo. Sasa ndo nimeacha madawa. Hiyo siku naikumbuka kutokana ilikuwa ni nyumba ya pili. Nilichukua futari, chupa za chai, nini kila kitu. Siku hiyo watu walikuwa hawajafuturu.
Ni upi mkakati wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya katika kutokomeza vitendo vya uraibu? Mpaka sasa, kwa juhudi za Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, kuna nyumba za upataji nafuu 29 nchi nzima ambazo zimekuwa msaada mkubwa kwa jamii na waraibu wa dawa za kulevya.
Ziko aina nyingi za matibabu kwa waathirika wa dawa za kulevya, lakini aina ambazo tunatumia sana hapa kwetu ni tatu. Si mmesikia kwamba kuna hiyo ya Mat Clinic kwa kutumia methadone, hasa ni kwa waathirika wa dawa aina ya heroin. Lakini kuna sober house ambazo ni kwa waathirika wa dawa zote mpaka pombe, bangi, nini zote wanakuja hapa. Lakini kuna zile hospitali sasa kwenye vitengo vya afya ya akili katika hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na hospitali za taifa, amini na hospitali za rufaa. Kwenye zile idara za magonjwa ya akili watu wanakwenda pale wanatumia dawa sasa zile kwa ajili ya kufanya ile detoxification ambayo kwa Kiswahili rahisi uondoaji wa sumu mwilini. Kwa hiyo wanakaa kwa kipindi fulani, baadaye wanakuwa tena ile ya rosto inakuwa haiji.
Ushirikiano kati ya mgonjwa na jamii, hususan familia na watu wa karibu pamoja na wataalamu, ni muhimu sana katika matibabu ya watu wanaotumia dawa za kulevya. Mabadiliko yanaanza na mimi, wewe na yule. Tuungane sote katika kutokomeza uraibu wa dawa za kulevya.